Naam, ni moja kwa moja kutoka katika mitaa ya Twiga na Jangwani hapa maeneo ya Kaunda, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Inaitwa Ali Upuju, nyuma ya kamera yuko Amani Ndimbo. Tuko hapa Manara TV tushafika, kama unavyoona huku nyuma mashabiki wa Young African wameweza kufika kwa wingi, hasa kuweza kuja kuisapoti timu yao. Leo ni kivumbi na jasho. Dar es Salaam Young African wako kule nchini Algeria. Je, watarudi na kombe au kombe litabaki kule kule? Tuweze kukaribisha, yote tutayapata moja kwa moja kutokea hapa Kaunda. Hii ni Manara TV, karibu sana na usitoke. Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, kama nilivyokuambia, tuko tayari hapa katika viwanja vya Kaunda, Twiga na Jangwani, katika uwanja wa Dar es Salaam Young African. Tuko na mashabiki wa Yanga. Wao wana maoni gani kuhusiana na fainali ya leo mkondo wa pili ambao unachezwa kule nchini Algeria? Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Huyu anaitwa Helen, ni shabiki kindakindaki wa Young African. Helen, mambo anasemaje?
Poa.
Uko mzima kabisa?
Kabisa.
Imekuwaje leo uko hapa? Nikajua unaweza ukaa huko Algeria.
Hapana.
Kuna vitu ambavyo labda vimeshindikana mpaka usiweze kusafiri?
Hapana, nimeamua tu.
Ah, umeamua kuweza kubaki.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Turudi katika mchezo. Kuna baadhi ya mashabiki wengi sana wako kule nchini Algeria. Wewe uko hapa. Naona mashabiki wengi sana wa Yanga wako hapa Kaunda. Timu yenu mnaichukuliaje hasa leo katika fainali ya mkondo wa pili ambayo inachezwa kule Algeria? Je, mtarudi na kikombe?
Yes, kwa kubwa tunamtanguliza Mungu, timu yetu itapambana, tunamuomba Mungu. Mpango wa Mungu ndo utabaki kutangulia mbele.
Utabaki kutangulia mbele.
Yes.
Tukirudi katika mchezo wa mkondo wa kwanza ambao ulichezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo katika kumbukumbu zangu nakumbuka ulikuwepo, si ndivyo?
Ndiyo.
Okay, labda turudi kidogo. Inaonekana wale ni watu wako wa karibu sana wa Algeria. Eh?
Hapana.
Unaonekana unawafahamu sana ile. Au ufahamiani nao? Kwa sababu kuna picha yako ambayo ilitrend sana. Kwa hiyo leo hii tulitaka tuweze kufahamu labda kuna taarifa zozote fununu fununu umezipata kutoka kwa ule jamaa wako wa siku ile au hamfahamiani?
Hatufahamiani, tukutana tu siku zile basi kama fair play, tukapiga picha kwa pamoja, akaniomba akaunti yangu ya Insta, basi ndio hicho tu.
Pale ulikuwa unatoa username ya account ya Instagram?
Ndiyo, ndiyo.
Sio kama ulikuwa unatoa namba.
Hapana.
Tulikuwa tunataka tuweze kupata fununu fununu labda kutokana na hali ya hewa hivi kule, mnahisi labda Yanga wanaweza leo hii waweza kushinda kutokana na hali ya hewa, kwa sababu inaonekana mvua ikinyesha kwa timu ya Yanga inakuwa inasuasua sana.
Tunafunga.
Mnafunga?
Ndiyo.
Na kule Algeria mvua inanyesha, umesikia?
Hata kama tunamtanguliza Mungu tutafunga.
Kabisa.
Ndiyo.
Huyu anaitwa Helen anakwambia kwamba hata kama mvua inanyesha kule Algeria, wao ushindi wataupata.